Gumu, penzi gumu, penzi gumu, penzi gumu, penzi gumu, penzi gumu, penzi gumu.
Anikuwa ni mimi mwanamuziki Tichi 99 Cheche, awendelea tu, nimeiweka usitoe, nimeshatega usitegue tena, ringa jishebedu, akisema upo na nani, wambie upo na mie. Hauna tatizo mchumba, upo moyoni, unavowakomesha yuma namba wani. Nakupenda wewe, mwengine sioni, na kwangu usijali kukwacha haiwezekani, nakupenda kweli.
Mwanamke bure kabisa. Ni muda wa kupika saizi anasikiliza sikiliza miziki pale. Alafu mimi nikiondoka akija akipika baadaye ugali unachacha huko. Mama Msaba. Ndo nini sasa?
Si unaona kama naandaa hapa au? Au ndo kama kawaida yako ushaanza kwenda kuzurura majumbani kwa watu. Nenda kikulambe. Leo sijisumbue hata kupika chakula kingi.
Mimi sina muda. Mwenyewe kama unavyoelewa nataka niende hapo kwanza kijiweni, kuna mazingira yangu kaweke sawa. Si unajua muda huu maakuli, kwa sababu wewe mpaka saizi yenyewe naona sikuelewi. Unaandaa vitu gani?
Hiyo hela umeleta saa 7, unataka saa 7 hiyo ule. Mimi tena natumia nini kompyuta? Sokoni naendaje? Huo muda wa kwenda sokoni kurudi kwanza kuandaa vitu mpaka wewe ule saa 7 hiyo hiyo. Ushazoea kula saa 10. Hiyo ndo ratiba yako, ndio maana unaleta hela kula saa 7. Ukitaka kula mapema acha hela kula asubuhi. Mimi mwenyewe chini naongea kwa majirani. Saizi hapo ndo kunipanda kichwani. Kama hujisikii kula nenda kwa kijiweni.
Eh bwana, hebu nisikilize bwana. Chakula chako hiko unachotaka kukipika sasa hivi kitakudodea. Mimi naona na muda unaenda. Mimi naenda zangu kijiweni.
Safari njema, najua ushampata kwa kupikia.
Ehe, mjumbe. Bwana za ukuta vipi?
Ah, ndugu yangu. Vipi?
Vipi mjumbe? Ile kazi imeongea sasa naona kimya, afu naona ama chote ambacho kinachoendelea mjumbe. Sielewi najua.
Unajifanya unai kuondoka kumbe unadaiwa. Baba bure wewe. Au ndo umbe ushabadanga. Aibu na unamie.
We mama we. Sasa unavuka mipaka. Kwani ya kwako huko yanakuhusu? Ya kwako huko kwenye simu. Kwanza nisikilize. Nyanyuka hapo, chukua vilago vyako nenda ndani. Nimalizane kwanza na ndugu yangu.
Sawa, mimi naenda ila yatakukuta kama deni la watu ulipe, kama ndo umbea mimi sitaki kuhusika. Sawa, kujifunika gunia hata sitaki, jambo lako peke yako.
Oya wewe. Oya wewe. Oya.
Vipi maka?
Mbona nichanganya mafaili? Mimi mzee wako.
Bwana. Bwana sikia mjumbe nikwambie. Tangia nakupa kesi yangu hadi leo sielewi chochote. Mimi nishaibiwa, afu naona kwamba unaniambia utanitafuta, hujanitafuta, nimekuja kwako kukwambia tu kwamba mambo haya ni mambo haya. Au vipi mjumbe?
Nakupenda sana na sitegemei tena kuona yale makosa yanajirudia. Umenielewa sijui?
Sawa, nimekuelewa mpenzi wangu, sitorudia tena nakuahidi.
Ndugu yangu, hilo swala lako mimi nalishughulikia vizuri tu na usiwe na wasiwasi. Kwa sababu hapa mimi duniani wote wananijua na wananifahamu kazi yangu ni nini. Hapa nyewe nyumbani kuna changamoto kibao lakini nazisolve vizuri tu. Sasa nisikilize, hilo swala lako mimi nitalisolve.
Mjumbe sio kwambie. Bwana mimi sitaki maneno mengi. Kwa sababu nimekufuata, hii mara ngapi sina kufuata. Bwana sababu sitaki. Au vipi? Bwana mimi jambo langu mwenyewe nitalimaliza mwenyewe au vipi? Ubaya ule.
Wewe uogopi? Wewe Yanga mimi Simba. Ubaya ubwela. Kione kwanza. Unajaa wewe. Wewe hujai.
Sawa mpenzi wangu basi.
Mie, mie,
Ai, naza classic hapa. Yufa, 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 haeleweki, hayasomeki.
Ah, mjumbe. Vipi mbona nasikia makelele mjumbe? Hizi nyingi.
Afu wewe jirani, hebu acha habari zako bwana. Kwani umeme unawaka au waki?
Hii? Mjumbe, maneno kibao. Sasa hivi tutapishana kama mwendo kasi kudadeki. Imeisha.
Ah? Unabwata bwata, tunachamba chamba. Kazi yako kwani hiyo kazi yangu mimi. Na bado ngoja. Huo mtoko wako na mashaka nao. Ngoja nifanye kazi yangu. Na kupitia kushoto.
Gumu, gumu kwe. Gumu, gumu kwe. Ona na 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 na. Kazodi, Kalantini, Tini, Zumatachi mwanangu Yufa Klasiki.
Kweli nimeelewa sasa. Kweli kumechangamka. Yaani hapa duniani hapa kuna kitongoji changu mimi kumechangamka. Mpaka ndugu yangu nitalifanyia kazi. Duniani wananifahamu.
Kelele shakaye wanapare wanaseketa ware.
Bizo mtu mbaya.
Naona wanatamba levo zao zipo chini, mindo jogoo la shamba linawika mjini. Naona wanatamba levo zao zipo chini.
Vipi mjomba?
Kama kawaida.
Vipi sana?
Kama kawaida. Fresh kabisa.
Pande zipi?
Dala njia juu mwana.
Sikiliza mjomba, sisi tumetoka mtaa kati hapa.
Eh. Eh.
Sema kuna mtoto tunamuulizia. Oa mjomba, mwelekeze huyo.
Ndio.
Sikiliza bali, wewe sio mjomba, unajua sema kwa kutokana na leo tukujua hata jina. Unajua zi.
Ah, kweli kabisa.
Sikia ipo vipi maisha ya kweli unajua?
Eh.
Kuna madogo fulani hivi wanafuga fuga marasta, wanafuga fuga namna gani hivi mtaani kwenu hapa. Unajua si juzi tu hapa unajua tumeingia uswahilini kwenu hapa, unajua?
Ndio.
Sema katika moja na mbili, unajua watoto wameleta michezo au vipi? Wameingia ndani wamechukua mali, unajua wamenunua nguo nini wameondoka nazo, unajua hapo hapo kama wawili, sisi chetu unajua kawaona, unajua maisha ya kweli.
Da, kweli.
Sasa sikia sasa nikuelekeze. Unajua wewe kama unajua au vipi bwana? Hem tupele. Unajua zile chachu zile kwamba ile
Tupe miombo kuhusu watoto, tuelekeze tunawapatapata vipi hapa.
wewe sikia sasa kaka, wewe tupe mapridi. Wale watoto wanapatikana wapi maisha ya kweli, si unajua kwa sababu sio shati za losi, blaza kaingizwa losi, si unajua sio kweli, si mwenyewe michongo yapo kitambo afu dakika ya mwisho yenyewe, si unajua tumetoka huko hajui si wenyewe tumetoka katika mazingira gani ujue. Sisi tumetoka katika mazingira tata ujue maisha ya kweli ujue kaka. Unajua?
Da, wanangu. Mimi mwanangu mimi mtu wa juu juu yani wanangu. Yaani hapa mtaani nipo lakini mimi mtu wa juu juu. Hao madogo janja wanangu mimi siwajui. Hapa mtaani kuna madogo janja kibao yani. Afu wote na tabia za kichokochoko. Sema nini? Mimi kama nitapata kodi zozote nitawaelekeza au vipi?
Oa, baridi haina shida.
Da, basi poa, haina noma.
Oa, haina noma kaka, sema take care kaka.
Haina noma. Haina noma.
Watoto wanacheza.
Mamjumbe. Mamjumbe.
Jamani niko mbali, si unajua mambo ya mtandaoni. Nilikuwa niko busy humu naangalia umbea wa mtandao. Niambie ndugu yangu.
Samahani mara moja. Kidogo na maongezi na wewe.
Maongezi gani haya?
Ah, bwana mimi na maongezi na wewe mamjumbe. Maana sielewi unajua mwenzangu.
Uelewi nini tena?
Maana toka nilipokuona ile juzi pale kwako, basi umenichanganya sana, sielewi kabisa mamjumbe.
Nimekuchanganya na kitu gani? Mbona unanichanganya? Hem, nyooka. Nyooka nikuelewe, maana nina haraka, si unajua jioni tena nataka nikampikie mume wangu. Na alivyokuwa anagubu yule mwanaume, sitaki kuachia.
Yaani siku nilipokuona pale umenichanganya kwa sababu muonekano wako jinsi ulivyo, kwa sababu yaani nilipenda tu muonekano wako, kwa sura yako na shape yako. Nahisi kama uko sehemu sahihi pale mamjumbe. Maana toto Mungu amekujalia sana. Sasa nikwambiaje? Yaani kia nikuangalia. Basi naangalia kidogo. Niangalia basi mamjumbe.
Kaka bure wewe, hujui kama mimi nimeolewa na serikali? Dunia nzima inajua kama mume wangu ndo anamiliki serikali ya Tanzania. Utaniweza wapi wewe?
Nachopewa na yule sijakiona sehemu nyingine yoyote ile. Nipishe nikampikie mume wangu mimi ovyo bure.
Nitafanya kila kitu kwa sababu yako. Na isiwe kama zawadi kwa maisha yangu, kwa sababu toka nimehamia mtaa huu sijaona msichana mzuri kama wewe. Ah.
Mie ai naza classic hapa.
Oh, brother. Huyo kweli amjui mjumbe huyo?
Yupi?
Huyo.
Wewe mbona kama ile kigoroka goroka kimekaa kama kinyasa.
Unaweza ukawa unamjua ndio tukamuuliza, au unasemaje?
Si mwana ulipo mdogo wangu.
Amini tuondoke.
Wa vipi bali?
Angalia.
Wa vipi bali mbona kama hivyo?
Vipi mchizi?
Eh?
Mbona siwaelewi vijana? Naona vijana hamna heshima kabisa.
Wa hi? Asa unataka ugewe shikamoo au? Una mvi hata moja mwanetu?
Huyo wapi huyo mwenetu?
U vipi huyo? Au unataka uzoeza kikoloni ile kinjikitile ngwale?
Baridi shikamoo basi.
Yaani hatuheshimiani kabisa. Sawa, huu mtaa wangu. Mimi mnanijua nani mimi? Mimi mjumbe wa kitongoji hiki.
Eh?
Alafu mnaongea ongea tu uni wenu. Cheki kama huyu alivyovaa dude lake ile. La ajabu ajabu yani alivyovaa hapo. Kwa upate yako.
Tulia, tulia bro, huyu ndo mjumbe mwenyewe.
Wa baridi ba, wa sikia baridi.
Tulia, tulia, huyu ndo mjumbe mwenyewe. Wa mjumbe, sikiliza.
Wa sorry.
Sisi tumekuja hapa bwana, sisi tuna matatizo. Sisi tuna matatizo na bro wetu kashakuja kuelekeza matatizo yetu. Unajua? Sisi tumekuja hapa, sisi tunataka utupe arabi. Tuwatafute wezi wetu wenyewe, sisi hiyo kazi tunaiweza. Ndio maana unaona bro kapaniki. Watoto wadogo wameleta dharau. Kwa hiyo sisi tunakuja hapa tulikuwa tunakutafuta wewe. Sasa uzuri tumekupata, kwa hiyo sisi tupe mamlaka, sisi tuwatafute.
Na kitu mapenzi ndo kasema wezi kung'ang'ana na ubishani hataki, amempata ambaye amenizidi ndo shida sana. Eti na mganda na mganda mwenzangu anitaki, alompata sio vifungu na shati, yani kamfiti kabisa sio beki tatu jama.
Mambo.
Poa.
Ni kosti mi kumkea kumnyenyekea.
Leina, mbona nakupigia simu upokei, naita tu. Shida nini?
Simu sijatembea nayo, nimeiacha nyumbani.
Au unasemaje bro?
Ndio hivyo hivyo, yaani ndio hivyo hivyo blaza.
Amini Kwa hiyo si utupe utawala.
Sema kutokana na mazingira tu tumepishana mazingira kidogo tu baridi.
Utupe utawala, sisi tumtafute wenyewe.
Siku nyingine mje na heshima kama hii ambayo mlionyesha hapa. Sio kama mara kwanza mnanipanikia panikia. Mkipata wapi msaada? Kuweni wapole. Huyu hiki ni kitongoji changu mimi, mjumbe kama mjumbe. Mzee wa nini? Wale! Tulieni. Sikiliza. Swala hilo mimi nishalishughulikia, sawa? Na yule kaka yenu si mjomba yenu kashakuja nyumbani, kashanielekeza mazingira yote. Haya mambo yanafuata sheria. Sawa? Na lazima ufuate sheria ili upate haki yako. Huwezi ukaenda tu kurupurupu. Sisi tunaelewana? Oh, ili swala nyinyi niacheni mimi. Nitalifanyia kazi.
Sikia mdogo wangu. Huyu sikashaongea mazingira yake yote namna gani si sheria inafuata fuata.
Ya, amini
Sio kesi sheria si msumeno.
Yeah.
Mdogo wangu. Wewe si maficha wewe sio mjumbe. Watapatikana tu kitu vyote. Si ya pressure huyo.
Mnanipanda kichwani? Mnanifahamu mimi vizuri au?
Naona wanatamba levo zao zipo chini, mindo jogoo la shamba linawika.
Mtanijua tu vizuri. Sema walitaka kama kuniweza weza hivi au wataka kunibia simu au ndo watu wenyewe hawa? Ila mimi ndo mjumbe. Ili swala dogo sana. Duniani wananifahamu. Kazi wanayo.
Leo kuna jambo nataka nikwambie la umuhimu sana. Naomba utulize masikio yako kunisikiliza kwa sababu ni jambo la umuhimu sana. Nikwambie kitu.
Nakusikia.
Leina, mimi na wewe ni kama reli yani. Yaani inamaanisha maisha yetu yanahitajika kuwa umbali mrefu sana. Mimi na wewe sio kama mshumaa, muda wote unaisha yani. Ila nikwambie kitu, kuna zawadi nimekuandalia kubwa sana yani. Upo tayari kuipokea?
Nitapokea.
Sawa.
Naomba unisikilize nitakachokwambia.
Nang'ang'ana ushindano mapenzi siwezi, tulie tu na kitu mapenzi ndo kasema wezi kung'ang'ana na ubishani hataki, amempata ambaye amenizidi ndo shida sana.
Fumba macho. Sawa.
Eti na mganda na mganda mwenzangu anitaki, alompata sio vifungu na shati, yani kamfiti kabisa sio beki tatu jama. Na kilicho nikosti mikumkea kumnyenyekea, kujifanya napenda sharukani amenidodea, na ambacho kilinikwamisha lava vishiringi sina, anachokitaka pati. Ona siku hizi amekuwa wapiza na baga kantema kaniacha bolo da nang'ang'ana ushindano mapenzi siwezi tulie tu na mapenzi ndo kasema wezi kung'ang'ana na ubishani hataki, amempata ambaye amenizidi ndo shida sana.
Nimezama kwenye dimbwi la mapenzi. Hamna kunitoa. Nakupenda.
Eti na mganda na mganda mwenzangu anitaki, alompata sio vifungu na shati, yani kamfiti kabisa sio beki tatu jama. Na kilicho nikosti mikumkea kumnyenyekea, kujifanya napenda sharukani amenidodea, na ambacho kilinikwamisha lava vishiringi sina, anachokitaka pati. Ona siku hizi amekuwa wapiza na baga kantema kaniacha bolo da nang'ang'ana ushindano mapenzi siwezi tulie tu